Mwalimu aliilea hii nchi kama familia yake, akiangalia sana masuala ya usawa na haki za watu walio wengi, hasa wale ambao ni wanyonge. Na pengine ni vizuri tukakumbuka pia kwamba pengine Tanzania ingepata uhuru, Tanganyika ingepata uhuru mwaka mmoja au miwili kabla ya pale, lakini Mwalimu alichelewesha uhuru wa Tanganyika ili kuzisubiri Kenya na Uganda nazo zipate uhuru wake, ili ikiwezekana tuanze pamoja kama federation, kama nchi tukiwa na shirikisho ile la Afrika Mashariki. Kwa hata juhudi zinazofanyika leo, watu wenye maono ya mbali kama kina Mwalimu walishaanza huko toka kale. Kwa hiyo tukajenga hiyo nchi yenye mtazamo huo, na kwa sababu ya ukomavu wa kidiplomasia, kwa sababu kupata uhuru kwa njia ya mezani unahitaji kuwa na wanadiplomasia wazuri, watu wanaojua kuargue mambo mezani, na Mwalimu kwa hilo ni mwanadiplomasia namba moja. Ndio maana hata masuala mazima ya ukombozi, makao makuu ya nani hii ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika yakawa hapa Tanzania, Mwalimu Nyerere akiwa mwenyekiti wa ile nchi zilizokuwa mstari wa mbele katika ukombozi kusini mwa Afrika. Wakamaliza ukombozi, wakaibadilisha ile, ndio wakainfluence ikazaliwa OAU ambayo sasa ni AU. Kwa hiyo kwa kweli siku ya uhuru wa Tanganyika na baadaye Tanzania ina umuhimu mkubwa kwa Afrika, ina umuhimu mkubwa kwa dunia, kwa sababu Tanzania inasikika katika mambo mengi sana yaliyoweka misingi ya Afrika yetu.